Sina neno la kunena, siwezi kuelezea mambo yako, nikamaliza sifa yeah. Siwezi kuelezea ushuhuda wako ulivyopigana mwanangu, mpaka nikaweza kumaliza. Mtoto wewe umepambana na mambo makubwa sana, bila kuogopa nini kitakupata. Ah, sifa, sifa, oh, oh. Tutakukumbuka daima. Wadogo zako wanalia, kanisa linalia, jamii inalia, kiwango ambacho hawa.
Mtu wa Mungu, kwa masikitiko makubwa, mchana huu wa Ijumaa tarehe 16 kama sijakosea, nimefika hapa Bukoba kwa mara ya kwanza. Nitegemea ningefika wakati ambao nakuja na binti yangu ili imani ile ambayo tulitamani iwe ya watu wote, imani ile ambayo yeye awe chanzo cha imani hiyo kufika huku Bukoba. Nijua ningekuja naye, kwa bahati mbaya nakuja kuleta mwili wake huku Bukoba, lakini nakuja kuleta mwili wakati karibu kila hatua ambayo Mungu ameiruhusu ni hatua inayoonyesha kama huu ndio mwisho wa imani, na kipande kidogo kitakachosalia kitajaa mateso na vifo vya namna mbalimbali. Fika Bukoba kesho tarehe 17 Bushangaro Karagwe, tutakuwa na ibada ya mazishi ya binti yangu Sifa Bonaventure Bujune. Hii ndio Bukoba. Kwa mara ya kwanza nimefika, naona mazingira ambayo hayakuwa hivyo kwenye ramani yangu, lakini tayari tumefika. Sina mengi ya kuongea. Aliyeianza kazi hii ni Mungu. Nilitegemea kwa picha za kawaida Sifa itakuwa mbegu, nitegemea Sifa itakuwa mbegu, lakini sasa kama vile Sifa sikujua ametokeaje akafika hatua hiyo, mimi nabaki kufanya kila ambacho ningeweza kufanya, mengineyo tutakapoishia Mungu ajua. Asante sana, toshe kwa hapa. Amen.